Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo. Constantino Mwakamo atafuatana na Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri. Mheshimiwa Venant Daudi Protas ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kuwa miongoni mwa watu wanayechangia Wizara ya Kilimo jioni ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu hasa kwa wanayemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Lakini nitachelewa kidogo kumshukuru au kumsifia waziri kwa sababu kila aliyemsifia ametaja sababu za kumsifia. Mimi bado sijazipata kwa maana ya jimbo la Kibaha Vijijini, lakini nitakachokifanya kwa sasa kwake ni kumpa salamu za jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema ninaanza kumpa salamu, na kwa sababu ni salamu za jimbo la Kibaha Vijijini na mkoa wa Pwani, nitamwomba Mheshimiwa Waziri akamate peni azipokee salamu, kwa sababu maana ya salamu mwisho wa kusalimiwa unamjibu mwenzio salamu aliyokupa. Na ni imani yangu baada ya kumsalimia leo, kesho atasimama na kuzijibu salamu za wanajimbo la Kibaha Vijijini. Salamu ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia kwenye hotuba ya waziri, lakini nimekwenda sana kupitia viambatanisho ambavyo ameviweka juu ya hotuba yake inayochambua baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kufanywa hasa kwenye baadhi ya miradi. Nimeangalia kwenye miradi kwenye maeneo ya mabonde 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita nilisimama hapa hapa nilikosimama leo. Niliuliza wizara juu ya mikakati ambayo wanayo juu ya kutengeneza mabwawa makubwa kwenye bonde la Ruvu. Walinijibu bonde bwawa ambalo wanalitengeneza liko kule Morogoro vijijini, lakini kwenye maswali yangu ya nyongeza nilitaka kujua mkakati wa kwenye jimbo la Kibaha Vijijini. Naibu waziri alijibu kwamba bonde la Ruvu ni moja kati ya mabonde 22 ambayo wamesaini mikataba na makampuni kwenda kufanya upembuzi yakinifu. Na ndio maana nimesema nashindwa kumsifia kwa sababu nimepitia hotuba yake, sijaliona bonde la Ruvu likitajwa katika hiyo mabonde 22. Kwa maneno mengine, majibu niliyopewa siku ile ya maswali yangu hayana ukweli, kwa sababu kama wangekuwa yana ukweli, maana yake bonde hili lingekuwa ndani ya orodha ya mabonde 22 ambalo Mheshimiwa Waziri alinijibu. Na nimesema nampa hii kama salamu. Sasa kama huku hakuweka, atakapokuwa anajibu salamu za Pwani na Kibaha, basi atanikumbusha nisome wapi nilione bonde la Ruvu na mkataba uliosainiwa kwa ajili ya hilo. Lakini kwenye swali langu pia swali langu la nyongeza, nilitaka kujua ile skimu ya Kwala, skimu ambayo ilijengwa mwaka 2011 na ilikula bilioni 2 za serikali, imetelekezwa, na nimeieleza maeneo mengi tangu naingia bungeni, imekuwa sehemu ya kuchungia mifugo. Nikajaribu kuangalia kwenye viambatanisho, nikategemea labda nitaiona kwenye skimu 42 zinazokwenda kujengwa, hakuna. Nimekwenda kuangalia labda nitaona kwenye skimu mpya za Pwani, skimu mpya zinazojengwa 35, sifuri. Nimekwenda kuangalia kwenye skimu 24 ambazo zinatakiwa kufanyiwa ukarabati, nilijua labda ile ni sehemu ya ukarabati kwa sababu tayari imeshakula bilioni 2, hakuna kabisa. Nimekwenda kuangalia labda kwenye mabwawa haya ambayo amezungumza masuala, nilipozungumza masuala ya umwagiliaji wa Keni, hakuna kitu. Kuna sababu gani ya mimi kusimama na kuendelea kumwambia Mheshimiwa Waziri na kupongeza sana kwa mazuri? Ila watumbaku wamepongeza kwa sababu kuna mambo yamefanywa kwenye maeneo hayo. Lakini lingine Mheshimiwa, hizo nilikuwa nampa salamu na ningependa atakapokuwa anasimama kuja kujibu basi anijibu hizi salamu za watu wa jimbo la Kibaha Vijijini, ni namna gani haya ambayo niliyauliza na walichonijibu na ambacho sikioni kwenye bajeti. Lakini sikuishia hapo. Wiki mbili zilizopita pia niliandika barua rasmi ya kupeleka wizarani kujaribu kuitaja baadhi ya miradi. Nashukuru wamenijibu kwa maandishi, lakini hayo maandishi walionipa na hali halisi ya kwenye hotuba ya bajeti hakuna kitu. Maana nilichokuwa nimepata kwenye maswali ya nyongeza na swali la msingi na nilichopata kwenye barua ni sawa sawa na hakuna. Kwa hiyo hizo salamu naomba nipate majibu kesho pale nitakapokuwa nakuja kupatiwa ufumbuzi. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nilichangie ni tume ya umwagiliaji kwenye maeneo mazima ya ukusanyaji wa mapato. Nimeona hapa bajeti ya mwaka 2022 lengo la tume ya umwagiliaji ilikuwa ikusanye bilioni 126.1, lakini mpaka inafika mwezi wa 4 imekusanya milioni 600 tu.
Kwa maneno mengine ni kwamba wako chini ya makusanyo ya bajeti ya kawaida ambayo wao waliipanga. Lakini sasa nimeangalia bajeti mpya ambayo ndio wanaomba. Wametoka kwenye bilioni 126 waliokusudia mwaka jana, sasa wanaomba bilioni 10. Sasa najiuliza, nini kiliwafanya mwaka jana waweke bajeti kubwa na nini kinawafanya mwaka huu wapunguze? Nimepitia sababu walizozitoa, naona sababu hazina mashiko sana. Unazungumza kwamba mwaka jana hukukusanya vizuri, bajeti inaendelea kukusanya vizuri kwa sababu hukuwa na watumishi kwenye mikoa. Nini kilikupelekea uendai bajeti hiyo kama unajua watumishi hukuwa nao? Kwa hiyo naona kuna uwiano hapa ambao tunakwenda kupoteza mapato na tunakwenda kupunguza badala ya kuongeza nguvu ya kukusanya ili tuweze kupata mapato ambayo yatakwenda kulijenga taifa hili. Lakini eneo lingine la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilichangie, ni huu mradi unayozungumzwa hapa wa BBT. Ukiangalia, nimejaribu kuangalia takwimu zao wenyewe kwamba walituma maombi vijana 20,227. Wamefanya upembuzi, wamepata maombi ambayo yamekubaliwa ya vijana 812. Lakini sote tunafahamu humu bungeni kama kuna watu wanalima sana ni wako vijijini, lakini pia kina mama ndio wakulima wakubwa sana. Nimeangalia hawa vijana ambao wanakwenda hapa wenye jinsia ya kike ambao ndio wanakwenda kwenye huu mradi wa ili nani ni 282 tu, lakini wanaume wanakwenda 530. Hebu tuangalie uwiano. Lakini nakwenda mbali zaidi, najaribu kujiuliza, ukiangalia pesa zinazoelekezwa kwenye miradi huu, ukiangalia mikakati inayowekwa na serikali kwenye watu hawa 800, unajiuliza kwa nini nguvu hii isiwekweze kwenye wakulima wadogo wa kawaida walio mitaani? Lote tumekiri hapa na tumesikia hotuba ya bajeti, anasema kilimo tumefanikiwa kuandaa chakula mwaka huu kwa 100%. Tujiulize, waliotufanya tuishi kwa 100% ya chakula tumewasaidia nini? Kama pesa hizi zingine zote tunazielekeza kwenye mradi huu na zinakwenda kuwagusa vijana wachache, wale wengi ambao wametulisha mpaka leo na wataendelea kutulisha, kuna kitu gani kimetengwa kidogo kwa ajili ya kuwasaidia? Ndio wakulima wale tunayoona wanalalamika mbolea, ndio wakulima wale tunaona wanalima kwa jembe la mkono. Mimi ningeishauri serikali, pamoja na mradi huu una nia njema ya kutengeneza mabilionea kwenye kilimo, hivi unaweza kumtengeneza bilionea kuliko kuanza na ule ulioanza naye? Kwa nini tusijielekeze kwenye kushughulika na wakulima wetu walio kwenye vijiji vyetu ili tuwaweze kuwafikia kwa kiasi kikubwa, ili mabilionea watoke kwenye hao? Hivi wale watatuelewaje? Unatengeneza mabilionea wapi ambao hawakuwa kwenye sekta ya kilimo? Unawaacha mabilionea ambao wamelima kwa jembe la mkono kwa miaka mingi.
Asante sana Mheshimiwa Mwakamo, malizia mchango wako. Mheshimiwa, sekunde 30 malizia.
Nakushukuru mwenyekiti kunipa nafasi ya kumalizia. Naomba nimkumbushe waziri, kesho hizi nilizokutangulizia ni salamu. Naomba unijibu salamu za watu niliokufikishia. Baada ya naunga mkono.
Sana Mheshimiwa Michael Mwakamo.